Mtumishi wa Mungu alizungumzia habari za wazazi kutokuwa na muda na wazazi kuongea nasi. Ni kweli. Nikazikumbuka siku za ujana wangu. Nilikaa miguuni kwa baba yangu. Alinifundisha na kunielekeza vitu vingi ambavyo miongoni mwa hivyo vitu, kwa sababu wakati tukiongea, ninyi leo mna TV, si hatukuwa na TV. Nikiwa kijana nilikuwa nikikaa sebuleni na baba majira ya jioni, tunaota moto. Alinifundisha vitu vingi, alinielekeza vitu vingi, na miongoni mwa vitu alivyonielekeza kwamba mwanangu, hiki kifanye kwa utaratibu huu, vingine nilikuja kuvifanya yeye akiwa hai, na wakati mwingine akiwa amekutwa na matukio yeye binafsi ambayo nilitumia elimu ile aliyoniambia kuyafanya, na yalifanyika vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri, haya ambayo mnaambiwa yakamateni, yawekeni kwenye vibao vya mioyo yenu, yafanyieni kazi. Siku moja tulikaa tukiongea, akaniambia, nilikuwa nakaribia kuanza kwenda kuanza maisha. Akasema, siku umekaa nyumbani kwako halafu ukapata taarifa ambayo sio nzuri na unatakiwa usimame uondoke nyumbani kwenda huko unakotakiwa kwenda, mwambie mke wako akuandalie chakula ule ndio uondoke, wewe ni mtoto wa kiume. Nikalisikiliza na mengine mengi mengi mengi. Siku moja yeye mwenyewe kwa bahati mbaya alianguka akapata stroke. Akaja mtoto akatumwa, kamwambie mjomba wako babu ana hali mbaya, hatujui kimempata kitu gani. Wakati mtoto anakuja, nilikuwa bafuni naoga, nikamwona mtu kapita hapo. Baada ya dakika kadhaa naona mama anaingia, anasema kuna jambo hili. Nikamwambia kaniandalie chakula haraka. Nikiwa natoka kwenye maji, naanza kujifuta maji nivae niondoke, lakini nilipita mezani nikala chakula. Lakini ni yeye ndiye aliyeniambia. Akasema mwambie mkeo akupe chakula, kula haraka, ondoka. Kweli nikapita mezani nikala haraka, nikaondoka. Toka nilipotoka pale na kwenda kule kumkuta hali aliyokuwa nayo, nilipoanza kumchukua na kuanza kumpeleka sehemu za huduma na kumshughulikia na kadhalika, nilikuja kula siku ya tatu, ndio chakula niliweka mdomoni. Bwana asifiwe. Lakini nilikumbuka yale aliyoniambia. Yaani nilipokuwa nikiongea, alichokuwa akiniambia nilikuwa nikikibeba na kwani anasema hivi. Nasikiliza halafu naliweka. Nasikiliza naliweka. Nasikiliza naliweka. Yote naweza nikasema yote aliyoniambia kwenye maisha yangu nimekutana naye, lakini nilijua niyatatue namna gani kwa sababu nilikwisha kuambiwa.